Course, EP ya Diamond Platnumz tayari imeshatoka na imani pia kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava, umefuatilia namna ambavyo pia Diamond Platnumz EP yake imetoka na imetoka juzi, na moja kati ya EP ambazo zilikuwa zinasubiriwa sana kwa hamu. By the way, leo niko napiga story na moja kati ya wachambuzi wakubwa kabisa kwenye masuala mbalimbali ya mpira, lakini pia same time pia muziki amekuwa akiuchambua vizuri, lakini pia leo tutaiangalia vizuri zaidi EP ya Diamond Platnumz. EP yake inaitwa First of All na ni moja kati ya EP moja kabisa kubwa. 4 Ali, itakuwaje brother?
Safi, niambie mzee wangu.
Uko poa?
Niko poa alhamdulillah.
Nimeona nikutafute tuweze kupiga story. Haiwezekani jambo hili limetoka alafu usitie neno kidogo. Kama unavyofahamu, najua wewe ni shabiki mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava. Kwenye hii EP na imani pia umefuatilia baadhi ya vitu. Tuanzie kuhusiana na issue nzima kabla EP haijatoka. Kwenye pressure, I mean kwa maana kwamba promotion kabla EP haijatoka, namna ambavyo maandalizi yalivyoanza na vitu kama hivyo. Mtazamo wako ukoje kwenye maandalizi ya kuileta EP ya Diamond Platnumz?
Yeah, nafikiri kwenye issue ya promotion nobody anaweza akahoji uwezo wa WCB kwenye promotion. Wamesha prove vitu vingi kwenye industry ya muziki. Wameshachukua baadhi ya wasanii ambao walikuwa hawajulikani kabisa wakawaleta kwenye ramani nzuri ya muziki, wakawatambulisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wamesha prove kwenye issue mbalimbali ambazo zinahitaji promotion. Kwa hiyo ukizungumza promotion pale WCB ndiko nyumbani kwake, ndiko mahala ambako unaweza ukapata idea tofauti tofauti. Hata kwenye 4 wakati inaanza, the way mkakati ambao waliupanga kutambulisha tu ile 4, baadaye kuja kutambulisha nini maana ya 4, kutambulisha zile rangi ambazo walikuwa wanatumia, t-shirts, kofia, mpangilio wote ule mpaka kuja kwenye uzinduzi, ile listening party ambayo waliifanya, kuja kwenye siku ya pili pia ya listening party, kwenda siku ya tatu. Mpangilio wote ukiutazama ni mpangilio ambao unasema watu walijipanga kwenye huu uzinduzi. Japo kwa opinion yangu mimi, sasa hivi tunavyozungumza Diamond Platnumz, tunazungumza pia Wasafi Media. Ana TV nyuma yake, ana radio nyuma yake, ana digital platform ambazo zina nguvu. Of course Wasafi Media ni miongoni mwa online platform zenye nguvu zaidi ya Tanzania. Hazikosi kwenye tano bora, sita bora nafikiri, ambazo zina viewers wengi, subscribers wengi kwenye upande wa online digitals. Kwa hiyo Diamond tayari ana hivyo vitu ambavyo vinaweza kumsaidia kwenye mainstream, ana hizo radio, ana TV, lakini pia online ana platform zenye nguvu zaidi. Kwa hiyo ni kama hii ilikuwa ni kuteleza, sababu tayari vitu vya kumsupport alikuwa navyo. Lakini ukiniuliza kama alifanya zaidi ambacho nilikuwa nakifikiria kwenye promotion, nitakwambia hii ni opinion yangu. Promotion ambayo aliifanyaga Harmonize wakati anatambulisha ile nyimbo ya Uno, ile promotion ya Harmonize kwenye Uno haijawahi kufikia mpaka leo. Yaani ile promotion ya Harmonize wakati anatoa Uno ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa kwa sababu Harmonize hana media nyuma yake. Unaelewa, hana gang kubwa ambayo nyuma yake inamsupport. Hata hiyo idadi ya chawa ambayo yuko nayo Diamond, Harmonize hana hao chawa wa kutisha, lakini mpango ambao Harmonize alikuwa nao kwenye kutambulisha Uno. Na tukiwa fair, vitu vingi kama vimejirudia rudia kwenye 4, yes, kwenye promotion ya Uno, yes, kwenye color, ile mpango tu wa kutumia rangi fulani maalum kwa ajili ya kurelease ngoma, sisi tuliiona kwenye Uno, Harmonize kwenye ile yellow vochafua t-shirts na nini na nini. Ni kama WCB walikuja kumodify kidogo kile ambacho Harmonize alikifanya kwenye Uno. Sasa kwa sababu Harmonize alikuwa hana hivi vitu vitatu ambavyo nimekutajia ambavyo WCB wanavyo sasa hivi, kwa maana ya radio, TV ambayo inawasupport, wana gang kubwa, kwa maana wasanii wakubwa ambao wako nao, wana families kubwa ambayo inawasupport. Kwa nafikiri walifanya, lakini bado kwa nguvu yao wangetarajia labda wangefanya kikubwa zaidi kuliko kile ambacho alikifanya Harmonize kwenye Uno.
Sawa. 4 tayari imeshatoka, tumeiona na 4 ina nyimbo kama 10 na nimeona baadhi ya tracks ambazo pia zimeanza kwenda viral sasa hivi. Mfano kama Atasubiri, Mtasubiri, tumeona ni nyimbo ambayo pia sasa hivi imekuwa ni pendwa sana, ambayo pia imeshirikisha Zuchu, lakini pia tumeona nyimbo kama Oka ni inaitwa Fresh Fresh, Oka amefanya na Mbosso na ni nyimbo fulani ambayo pia ni kama bolingo, lakini pia tumeona ile nyimbo ya mapiano na yenyewe imeanza kwenda viral.
Kwa mtazamo wako, na imani pia utakuwa umezisikiliza kwa kiundani zaidi track hizi ambazo zipo kwenye 4, labda pengine kwa usikilizaji wako wa nyimbo ambazo pia tumeziona kwenye EP ya Diamond Platnumz, kwa namna ambavyo mpangilio na nini, hii ikoje labda?
Nafikiri ukisikiliza vizuri kwenye zile nyimbo 10 ambazo zipo kwenye EP ya Diamond. Of course mimi nilianza kusikia toka ule usiku ambao zimeanza kutoka, tukafika nazo mpaka asubuhi, tukaenda nazo siku moja, tunazisikiliza zote kwa pamoja. Mi sio expert sana wa mziki, lakini alhamdulillah ina sikio la kuelewa kidogo kitu ambacho kinaimbwa. Kwenye hii EP ya Diamond General, nilikuwa namwambia mtu ni kama Diamond ameamua kuwa Putin. Yaani ameamua kufungasha kila ambacho kinaitwa silaha yake kuingia kwenye hii vita. Pengine kwenye mahesabu yake, of course unajua yeye ni kama godfather wa Bongo Flava, kwa hiyo anajua mziki ambao uko sasa hivi. Kwa hiyo hata kwenye mahesabu yake pengine alikuwa anajua hii ni karata muhimu sana kwa kuirusha kutokana na situation ya game ambayo iko sasa hivi. Nikisema situation ya game, kabla sijakuja kuelezea kwenye album, kwenye EP ambayo ameitoa, miaka hii miwili hapa Diamond alikuwa akirelease ngoma moja, akirelease ngoma nyingine kwa hii miaka miwili hapa. Lakini tukiwa wa kweli, si ngoma ambazo zimeishi kwa muda mrefu. Ni ngoma ambazo akitoa labda mwezi, baada ya miezi miwili tayari kuna kitu kingine kimeingia, ile ngoma imeshapotea kwenye masikio ya watu. Tofauti ni kwamba Diamond ameshakuwa mkubwa kwenye online platform, ameshakuwa pia nayo vitu vinamsupport. Kwa hiyo utaona namba zake zinakimbia sana YouTube, labda huko kwenye platform nyingine za kuuza muziki, namba zake zinakimbia sana kwa sababu ya fan base ambayo yuko nayo. Lakini ule mziki kuishi kwa muda mrefu imekuwa changamoto kwa hii miaka ya karibuni ambayo Diamond anaachia ngoma. Unaweza ukapima tu mfano rahisi. Msanii kama Marioo anaweza akatoa ngoma na isiwe na numbers kubwa sana kwenye online platform huko, lakini ikaishi kwenye vichwa vya watu 6 month, 1 year inaishi msanii kama Marioo. Kwa mfano ile ngoma yake ya Bia Tamu imesurvive mpaka leo, yani mpaka leo ni kama imetolewa wiki iliyopita au mwezi uliopita. Hii ngoma ya Miamo alotoa nayo inaishi, yani mtu unaendelea kuisikia, unaendelea kuona utamu wako kwa muda mrefu. Hiyo ndo alikuwa Platinum wa miaka pengine 8, 9, 10 iliyopita. Alikuwa anaweza kutoa ngoma ambayo ikaishi kwenye mwaka, yani ukifungua radio yako ile ngoma bado inakukumbusha ubora wake. Ngoma kama Number One aloimbaga na Davido iliishi muda mrefu kwenye ubora wake. Lakini katikati hapa ni kama ngoma zake zilikuwa zinakuja zinakuwa kubwa, alafu baadaye zina cease, lakini zinakuwa na namba kubwa kwa sababu ya hiyo ukubwa ambao uko nao kwenye mitandao. Kwa hiyo hii sasa hivi nafikiri akaamua kutafuta kila aina ya silaha kukumbusha watu kwamba Simba nipo kwenye game. Yaani atafute ngoma ambazo zitakumbusha watu ubora wake, zitasukuma watu mahala ambako anatakiwa Diamond akae kwa ubora wake. Sasa kwenye hizi ngoma 10 jaribu kufuatilia vizuri kila aina ya mpango ambao Diamond huwa anautumia kufanya ngoma zake ziwe kubwa, kufanya mziki wake uwe mkubwa, kutengeneza stories, upo kwenye hizi ngoma 10 kwenye EP yake. Nitakupa mifano michache. Diamond huwa anapenda kwenye nyimbo zake kutafuta controversy story, story ambazo zitazungumzwa nje hata ule wimbo, ili story zikizungumzwa ndio ngoma nayo inazidi kuishi.
Na mimi umeniwahi huko, nilikuwa nataka niende huko.
Nilikuwa nataka uje huko, yes. Sasa controversy story ametupa kwenye nyimbo ya Nawaza. Kuna controversy story ambayo ameiacha tu hewani, na of course umeanza kuona kwenye ile nyimbo watu wameanza kupick story za kuzizungumza. Kwa the more zile controversy zinazungumzwa, the more ngoma inaendelea kubakia pale juu. Amemtaja pia Alikiba, kitu ambacho watu wengi wanapenda kufuatilia ushindani wake na Ali kwenye game. Kwa hiyo ukimmention Ali umeshagusa hisia za Team Kiba ambao of course watakuja kutaka kufuatilia hapo. Kwa hiyo mjadala ukiwepo, hiyo ngoma ita survive muda mrefu. Kamtaja Wema miongoni mwa silaha yake muhimu kwenye game. Ndio game ambayo unajua Wema ana fan base yake kubwa ambayo ni loyal. Kuna watu wanamkubali Wema kwa mabaya na kwa mazuri, wao ni timu Wema tu. Huwaambii lolote, wapo na Wema kwenye nyakati nzuri, wako na Wema kwenye nyakati mbaya. Kwa hiyo ukimtaja Wema kwenye ngoma yako, Unakumbusha watu historia, unakumbusha memories za watu kuhusu wewe na Wema. Kwa hiyo watu watakuja kushughulika pale. Lakini pia kitu kingine ambacho amekimention kwenye muziki wake, of course kuna mstari ambao unafikiria hapa amesemwa Harmonize. Kuna mstari kwenye ile nyimbo ya Nawaza unafikiria hapa amesemwa Harmonize. Kwa hiyo tayari kuna hisia za Konde Gang ambao utawaleta pale. Lakini pia nyimbo kama Mtasubiri ambayo ameimba na Zuchu imekuwa kubwa sana, umeniambia, na watu wanaipenda, na of course imetrend. Ndio ngoma ya kwanza ambayo ilianza kutrend kabla ya yote. Sijui watatusaidia watazamaji wa Carrymastory kwamba kilichoanza kutrend kwenye baada ya ile ngoma kutoka ni story ya Diamond na Zuchu au ni mziki mzuri wa Diamond na Zuchu kwenye ile ngoma. Unaelewa? Yaani kilichofanya ile ngoma ikaanza kutrend. Na of course huyo ndio Diamond Platnumz. Wherever ambako kunakuwa kuna issues ambazo zipo zinatakiwa mtu apite nazo, yeye ni master wa kuja kuonyesha kwamba hii ni njia naweza nikatembea nayo. Kuna ngoma fulani nafikiri unakumbuka, ile aloimbaga sijui mziki vita tafadhali niombee. Unakumbuka ile ngoma? Yes. Ile, yes.
Alitabiria vitu vingi sana kipindi kile, mahusiano yake na Zari yatakuja kuvunjika, Mama Dangote.
Video queen kwenye ile ngoma.
Katika kumbukumbu zangu za haraka,
Kwenye ile ngoma Zari alikuwepo.
yes.
Kwenye ile ngoma, si ndio? Maana yake ni kwamba wherever kuna hizo story ambazo zinamhusisha Platnumz na vitu vingine, mashabiki wanazifuatilia sana. Yeye anazigeuza hizo kuwa opportunity alafu anapita nazo. Kwa hiyo ukiitazama ile ngoma ya Zuchu, ukisikiliza vizuri ile ngoma ya Zuchu, ni ngoma ambayo kwa sikio langu huwezi kusema kwamba ni wow tracks, ni track ambayo sasa unasema heshima kwa Platnumz. Ni aina fulani ya nyimbo ambazo tumeshaziishi muda mrefu. Hata ukiniambia ngoma za kushirikiana ambazo zimeimbwa kwa mahaba vizuri, ziko ambazo zilishafanyaga vizuri. Of course ile nafikiri tuite cover ambayo alifanyaga Aslay na Nandy, Sabal Kheri kama unaikumbuka, one of the best song ambayo watu walipishana kwenye kuimba mwanamke na mwanaume. Sasa hii ya Zuchu of course itaishi na itakuwa kubwa kwa sababu tu kuna hii story ambayo iko nyuma yake kati ya Platnumz na Zuchu. Na hata ukifuatilia wakati ngoma inapigwa, people hawa concentrate na kinachoimbwa. Watu hawaangalii melody, hawaangalii sijui nini, wanaangalia moment ambazo Diamond na Zuchu wanafanya stejini, atamshika wapi, atamwambia nini, atasema nini, vitu ambavyo watu wanadili navyo.
Zile moments
Kwa hiyo kwa Platnumz hiyo ni sehemu yake nyingine ya kuifanya biashara yake iende. Kwa hiyo kwenye hii EP ya nyimbo 10, Diamond nasema amechukua silaha zake zote akaziweka sehemu moja alafu akazirusha. Kwa hiyo anaamini hii ndio mziki ambao utamrudisha vizuri kwenye uwezo wake wa kuonyesha watu kwamba anaweza kuwa na ngoma ambayo itaishi kwa muda mrefu. Hapa katikati amepata changamoto, ndio watu wanasikia ukaibuka mjadala kwamba nao anatazama soko la kimataifa sio na nini na nini, lakini bado hakupata nyimbo ambayo iliweza kuishi kwa muda mrefu. Sasa hapa kwenye hizi 10 nafikiri anaweza akanyofoka na moja au mbili ambazo zinaweza kusurvive kwa muda mrefu kutokana na hizo factor nilizokutajia hapo.
Sawa, hapo hapo tuangalie pia kuna issue nzima umezungumzia kuhusiana na hii EP kwa jinsi ambavyo mtazamo wa Diamond Platnumz kwa upande wake ya 4 alikuwa ametizama zaidi wapi, lakini inamaanisha kwamba soko la hii EP ilikuwa imebezi zaidi Tanzania. Tumeona pia baadhi ya wasanii ambao pia wamewashirikisha wa kimataifa kina Vocalist na wasanii wengine ambao pia wameshirikishwa kwenye ile EP. Unahisi Platnumz plan yake kubwa kabisa kwenye soko la hii EP alikuwa ameplan hapa nyumbani au alikuwa ameplan kimataifa zaidi?
Alikuwa ameplan kote. Unajua tunashindwa kutofautisha hapa kwamba tukisema soko la kimataifa, nafikiri kwa opinion za watu wengine wanafikiri ni kufanya mziki unaofanywa kimataifa. Unaweza ukafanya mziki wako locally ukauchanganya na flavor kidogo za huko na ukaweza ukaenda. Kwa hiyo alichokitarget kwa fanbase ambayo yuko nayo Diamond sasa hivi, connection ambazo yuko nazo, hii EP hakufikiria tu labda ni mziki ambao utapendwa Tanzania. Ni mziki ambao amefikiria kuuza kwenye ukanda wetu wa East Africa, amefikiria kuuza Afrika na Afrika ya Kati, Kusini, lakini pia amefikiria kuutoa nje ya mipaka ya Afrika kwa sababu ndani yake kuna vionjo tofauti tofauti. Ule mziki wa Oka alioimba na Mbosso ni mziki wa maadhi ya Kikongo. Kwa hiyo kuna soko pia amelitarget huko, japokuwa sisi huko pia tuna tunapenda. Mziki wa Fine ukiusikiliza vizuri, ndani yake ni kama kuna testi nyingine ya nje ambayo anaitafuta kwenye ule mziki. Kwa hiyo kwenye hizi nyimbo 10 nafikiri Diamond ametarget kushinda kote. Ndani kwenye soko la ndani, lakini pia kwenye soko la nje. Soko la ndani of course, kwa sababu watu wengi ndani wanapenda hizo stories, wanapenda hizo controversy story na nini, ndio mahala ambako wamekuja kupashika zaidi kwa wakati huu. Kwa hiyo huko nje kuna ngoma zitaenda na ndani kuna ngoma ambazo zitasimama pia.
Sawa, nataka kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya numbers. Diamond Platnumz ni moja kati ya A-list ya wasanii ambao pia Tanzania na hata Afrika sometimes anakuwa na numbers nzuri sana, hasa kwenye hizi digital platform, mfano kama YouTube. Sasa hivi tukiangalia tracks kuanzia namba 1 na track namba, I mean, kulikuwa na kuanzia namba 1 trending kule, namba 1, namba 2 mpaka namba 3, anafanya vizuri sana. Kwa nini unahisi Diamond Platnumz anavyokuwa anaachia nyimbo zake, kama mfano alivyoachia hizi baadhi za audio ambazo ziko YouTube sasa hivi zina hizi kuanzia 1, 2 mpaka 3?
Ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa kwa maana ya anakula matunda ya jasho alilovuja miaka ya nyuma. Hii numbers ni fanbase ambayo ilimfuata Diamond. Kwa hiyo sasa hizi ndio anakula matunda ya jasho ambayo alivuja. Kipindi hicho ambacho alikuwa anaumiza sana kwenye mziki, alikuwa anafanya vitu vingi vikubwa kwenye game ya mziki. Ndio matunda anayala sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata akitoa audio akiwa anakohoa tu kama Harmonize, bado ile audio itakuwa na viewers kubwa sana kwa sababu ya matunda ya jasho ambalo alivuja miaka ya nyuma ku create hiyo fan base kubwa ambayo yuko nayo. Hii ndio inamfanya hata kitu cha kawaida kuonekana cha ajabu kwa sababu ya numbers ambazo anazipata. Sio, unanielewa? Yaani kuna vitu vingi vingine vya kawaida anafanya, lakini kwa sababu ya ukubwa wa fan base ambayo yuko nayo, ukubwa wa jina ambalo yuko nalo, vina turn kuwa vikubwa zaidi kwa sababu ya hiyo hazina ya watu ambao wanamiliki. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha mtu kujiuliza, ni kwa sababu sasa hivi ameanza kula matunda. Yaani unasema kama Diamond atafikia, hatuombei, akafikia labda ambako tuliona amefikia Mr Nice labda na Juma Nature, Diamond hawezi kushuka pale ambako wao alishuka, kwa sababu yeye alikuja wakati anaimba, sasa hivi ameimba wakati ambako tunapata pia hizi platform za mitandao. Wakati yupo kwenye peak ali create fan base kubwa. Kwa hiyo ile fan base kubwa ambayo ame create kwenye digital platform itaishi na yeye kwa muda mrefu, itaishi na yeye hata wakati ambako watu wote mtasema sasa Diamond hamna anachokiimba, lakini fan base yake itaendelea kuishi naye, sio kwa sababu ya kuona mazuri, hata kuona ambayo wenyewe mnasema ni mabaya, fan base yake itamfuata. Kwa hiyo itamsaidia sana kuishi kwenye game na kuishi kwa thamani, kwa sababu tukizungumza numbers tunazungumza fedha. Kwa hiyo the more hizi numbers zinakuwa kubwa, engagement ni kubwa ya watu kule, maana yake ni kwamba na yeye anazidi kupata fedha. Akizidi kupata fedha, thamani yake itabakia kuwa juu. Kwa hiyo hii ni matunda nasema ya jasho ambalo alivuja miaka ya nyuma.
Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wakati mwingine Diamond Platnumz anapotaka kuachia project yake yoyote, hata anavyokuwa alivyotaka kuachia EP yake, baadhi ya wasanii wanakuwa wazito kidogo kuachia baadhi ya nyimbo zao. Lakini pia hapo hapo mmoja kati ya watu ambao pia mara nyingi huwa watu wanajaribu kuwa compete, labda let's say msanii kama Harmonize, msanii kama Alikiba, wao huwa mara nyingi wanathubutu sana kuachia baadhi ya nyimbo zao. Mfano, juzi kati Diamond Platnumz baada ya kuachia EP yake ya 4, Harmonize alithubutu akaachia Bakhresa. I think umeiona ile, na jinsi ambavyo baadhi ya hao wasanii, mtu kama Alikiba, Harmonize wanauthubutu kwenye kuachia. Unahisi hapo katikati huwa kuna nini, na unahisi kwa nini baadhi ya wasanii wanakuwa wagumu kidogo kutaka kuachia? Diamond anaachia nyimbo ama Diamond ameachia EP, subiri nisubiri kwanza project yangu. Shida hapa sasa ni nini?
Kwanza ngoja nikwambie kitu. Wakumbuka wakati Alikiba ameachia albamu yake. Wakati Alikiba ameachia albamu yake, ndio nyakati ambazo tulikuwa tunasikia Harmonize yupo ana create albamu yake, Diamond Platnumz pia yupo ana create. Walikuwa wanasafiri, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi, wanatengeneza albamu zao. Kiba alivyokuja kuachia albamu yake, tukatamani kuona kitu gani kinatokea kwa Harmonize na Diamond Platnumz. Na hapa ndiko ambako binafsi huwa na mtazamaga Harmonize alafu huwa nafurahi sana.
HARMONIZE ni mfanya fujo kwenye game, ni mtu mvurugaji kwelikweli. Yaani ni mtu ambaye kila ambako mlango wa fursa ukigonga amefungua amepita nao. Yaani unajua, ngoja nikupe hii scenario, utajaribu kuifanyia research na wewe. HARMONIZE ni copy ya Diamond Platnumz kwenye mziki anaofanya, kwenye maisha anayoishi ni copy ya Diamond Platnumz. Alikiba ni tofauti, ni version tofauti ya Diamond na HARMONIZE. Sasa watu hao watatu wapo kwenye battle ya kugombea mkate, kugombea ngoma zao kuwa kubwa. HARMONIZE kwa maoni yangu, anajua hawezi kushindana na Alikiba kwenye mziki. Yaani tuseme sasa tunataka tuone mziki wenu, HARMONIZE anajua hawezi kufight na Alikiba. HARMONIZE anajua pia kwa ukubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz, ukubwa kwa maana wa jina, tuseme labda na wealth ambayo yuko nayo Diamond, HARMONIZE pia anajua ikisema ibakie vita ya wawili, yani yeye na Diamond Platnumz, atapata pia shida. Yani Diamond adili na HARMONIZE tu peke yake atapata shida. Kwa hiyo anachokifanya HARMONIZE, kwanza anataka kuhakikisha Alikiba anabakia kwenye game. Yani yupo, Alikiba yupo, ili aende kuipasua nguvu ambayo yuko nayo Diamond Platnumz. Wawepo watu wawili wenye version mbili tofauti washindane na Diamond Platnumz. Wakati Alikiba anafanya mziki, kama unakumbuka, anatoa albamu yake, ndio moment HARMONIZE alikuwa anadili na Diamond nje ya uwanja. Yaani sasa kama kuna story za kumtambulisha sio shemeji, HARMONIZE atafanya. Kama sio kuna story gani, yani anajaribu kuziba vile ambavyo ilikuwa ni silaha ya Diamond kudisturb biashara ya watu wengine. Sio unanielewa? Ziko nyakati ambazo msanii anaweza akaachia ngoma kali, achia mbali hawa wakubwa, msanii kama hawa wasanii wetu ambao tuko nao, labda tuseme labda Barnaba akaachia ngoma kali, sio unanielewa? Kali kweli, kwa sasa hii ngoma inatakiwa isikilizwe, watu waipende. Ndio moment ambao unasikia labda Diamond ameachia siku kitoko chake na Hamisa. Kwa hiyo upepo wote ukawa unahama, watu na focus na ule mziki mzuri unaenda kule ambako Diamond anahamisha maisha yake, game inakuja kwenye maisha yake. Sasa HARMONIZE ni master kwenye jambo hilo na yeye. Diamond akichezesha upepo huko, HARMONIZE anamfuata. Atakuja na mzungu, atafanya hivi, atafanya hivi huko ambako ilikuwa silaha zamani ya Diamond. Kwa HARMONIZE anajaribu kudisturb na kule. Kwa hiyo Alikiba akapata muda wa kusikilizwa mziki wake, ile album ikawa haina chaos, yani haina kelele, kwa sababu kelele zilikutana na kelele zikasumbuana zenyewe huko. Mziki wa Alikiba ukapenya. Na hiyo ndio mafanikio. Na yani ile album ya Kiba aliyefanikiwa sana ni HARMONIZE, trust me, kwa sababu alimfanya Alikiba aende, alafu Alikiba akienda, Alikiba anashindanishwa na Diamond peke yake, yeye anaachwa. Yaani Alikiba akiwa kwenye peak, watu hawasemi Alikiba amemwangusha sana HARMONIZE, Alikiba amemwangusha sana Diamond. Kwa HARMONIZE ameshinda kwa sababu hawa watu wawili wakifight wanamwachia room ya yeye kuja kupenya. Sasa ilivyotoka album ya Diamond, wallahi huwezi kuamini, mwambia mtu HARMONIZE hakutakucha. Yaani si ngoma inacheza saa 6 usiku. Hakutakucha tutakuwa na story ya HARMONIZE ambayo itahusisha hivi ambavyo Diamond anavifanya usiku wa leo. Kweli HARMONIZE akaja na ngoma inaitwa Bakhresa, ngoma tofauti kabisa, yani usingetegemea kwamba kwa wakati huu ambako game iko hivi angeimba vile. Yani ngoma tofauti kabisa, yani tofauti kabisa na mawazo ya watu wengi walivyowaza. HARMONIZE akaja akafanya hiyo ngoma. Kwa hiyo amefanya ngoma tofauti na mawazo walivyokuwa watu wengi. Anataka sasa kutengeneza huo mpasuko wa focus ya watu. Wazo kwa hiyo HARMONIZE kama Bakhresa. Why? Yaani kwa nini na ule mziki kusikiliza katikati HARMONIZE bwana, katikati ile ngoma anamjua kabisa mzee Said Salim Bakhresa yukoje. Katikati ile ngoma amezungumzia na vitu ambavyo familia haiwezi kusikiza ile ngoma. Sio, unaelewa? Yaani amecreate tu chaos fulani ambazo watu watazizungumza ili apunguze ukubwa na concentration ya watu kwenye foa. Kwa hiyo ambacho alikuwa anakifanya Diamond miaka ya nyuma, amepata version yake ambayo ndio HARMONIZE, anaifanya vizuri naye compete naye. Alafu kuna version nyingine ya Alikiba ambayo yenyewe inadili tu na mziki. Ikija kufanya hawa wawili wanapataga tabu kwa sababu wanataka kuangusha mziki wa Ali kwa maana ya kuhamisha focus ya watu. Lakini sababu wanapambana wenyewe wawili kwenye vitu vya nje ya uwanja, naona Ali anakuwa anufaika kwa sababu ngoma yake inaenda. Ndio maana album ya Ali ukifuatilia vizuri, kulikuwa hakuna story nyingine tofauti na utu, tofauti na Bwana Mdogo, yani hakuna story nyingine, chaos nyingine tofauti na hizo nyimbo zake. Kwa hiyo Ni flavor ya game na ndio kitu ambacho kinafanya watu wana enjoy kufuatilia muziki wa Bongo Flava kwa wakati huu.
Sawa, tumalize kabisa. Nataka kusikia kutoka kwako, nyimbo yako bora kwenye EP ya 4 ni ipi?
Nyimbo yangu bora kabisa. Mimi sitaki kuwa mbali na watu wengi, ila mimi ile ngoma alofanya na Mbosso nimeielewa sana. Oka, nimeelewa. Hizi ngoma za mtasubiri hizi ngoma ni ngoma za upepo tu.
Kwa nini? Okay.
Kwa sababu ule ni mziki umeimbwa. Wale watu ni mafundi wawili wamekutana wameimba mziki mzuri. Ule ni mziki bro, trust me. Yaani hii sijui na Zuchu, hii ni ngoma ya upepo tu. Ule mziki alioimba na Mbosso, ile ngoma itachukua muda watu kuielewa na kuipenda, lakini trust me, ndio ngoma ambayo itakuwa kubwa sana kwenye albamu hii. Hata nilikuwa na nafasi ya kumshauri Platnumz, nafikiria anaweza akafanya video labda hiyo ngoma yake na Zuchu, lakini asije akaiacha sana ile ngoma yake na Mbosso. Kuna vitu vimeimbwa mule bro, kuna mziki umezungumzwa mule ambao kila generation itaucheza, kila rika inatamani kuengage na ule mziki. Kwa hiyo nafikiri ni ngoma yangu pendwa na naamini kuna watu pia wanaipenda ile ngoma.
Sawa, bana, umesikia comment na uchambuzi kidogo wa mchambuzi ambaye pia anafanya vizuri, na imani pia umesikia na mazungumzo ambayo walijaribu kuyazungumzia kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa 4, imetoka hivi karibuni, na moja kati ya EP ambazo sasa hivi ukienda kwenye numbers kwenye YouTube kule kwenye digital platform tofauti tofauti kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Bana, mimi naitwa Roger Mastori, asante sana kwa wewe ambaye pia umefuatilia vizuri sana behind the camera, naitwa Kevin Charles. Asante sana kwa time yako. Tupia comment yako kuhusiana na wewe EP ya Diamond Platnumz 4 umeangalia vipi? Ngoma gani pendwa ambayo pia unaikubali sana?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.